Kupitia Instagram akaunti yake Esma Platnumz ambayo alikuwa ameruhusu maswali, watu wamuulize maswali. Sasa amefunguka mambo mengi sana, kitendo ambacho pia watu walikuwa wanakiuliza ama jambo ambalo pia watu walikuwa wanamuuliza muda mrefu sana kuhusiana pia na yeye kuwepo pia kwenye swala zima pia la kumchukia Zuchu. Unajua kipindi cha nyuma pia kulikuwa kuna zile uvumi ambazo zinaongelewa sana kwamba Esma Platnumz anamchukia sana Zuchu, hususan kile kipindi ambacho Esma alikuwa karibu na Aaliyah. Sasa baada ya ule uvumi wa muda mrefu kwamba Esma Platnumz anamchukia Zuchu, ameweka sawa na kusawazisha hilo swali ambalo pia watu wengi walikuwa wanajiuliza sana muda mrefu, lakini pia amezungumzia juu ya swala zima la Diamond Platnumz ambalo pia kuhusiana pia na mahusiano yake na Zuchu kwa sasa hivi, situation aliyoifikia, ambapo pia wapo yeye pamoja na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na amesema yeye haelewi chochote kuhusiana pia na Diamond na Zuchu. And by the way, kikubwa ambacho amekiongelea hapo Esma ni kuhusiana pia na ule uvumi ambao watu walikuwa wanazungumza kwamba Esma anaonekana anamchukia sana Zuchu. Sasa kwenye Ask Me a Question, ambapo pia Esma alikuwa ameruhusu maswali kutoka pia kwa mashabiki wake, kuna swali pia ambalo pia alikuwa anaulizwa. Vingi ambavyo ameviongelea ni kuhusiana pia na yale yale ambayo watu walikuwa wanamuuliza sana. Kwa mfano, kuna huyu mwingine akamuuliza, mbona kama naona haumpendi Zuchu? Umeona, ni swali ambalo pia shabiki alimuuliza, mbona kama naona haumpendi Zuchu? Yeye akajibu kwamba umesema wewe sio mimi, kwa maana kwamba anampenda vile vile, yani umesema wewe sio mimi. Lakini kuna mwingine pia akamuuliza, kwani Diamond na Zuchu wameachana? Alafu akaja akajibu, hilo sijui mimi, beta uwaulize wenyewe. Hilo sijui mimi, beta ukauliza wenyewe. Yani kwamba yeye afahamu kwamba Diamond na Zuchu wameachana, na ndio maana pia akamwambia huyu shabiki kwamba ni vizuri zaidi ukaenda kuwauliza wao wenyewe. Lakini pia kuna huyu mwingine ambaye ameuliza swali hapa kwamba unafurahi nje nije kusoma TZ na kuwa karibu na nyinyi. Lakini pia akajibu kwamba ni vizuri awajue ndugu zake vizuri, sio akija anawashangaa shangaa. Umeona? Yani kuna huyu ambaye alimuuliza hili swali kwamba unafurahi Naseeb Junior kusoma Tanzania na kuwa karibu na nyinyi. Umeona? Yeye akasema ni vizuri awajue ndugu zake vizuri, sio akija anawashangaa shangaa. Umeona zile, baada ya kuuliza hilo swali kwamba unafurahia Naseeb Junior kusoma hapa nchini Tanzania, kama ambavyo unaelewa Naseeb Junior ameanza pia ameanza pia kusoma hapa nchini Tanzania. Kuna swali pia ambalo pia ameulizwa hapa, na hili swali ameulizwa, mbona nyie wanafiki kwa Zuchu? Alafu akalijibu tena kwamba we ndo umesema, yani amekwepa kwamba anamchukia Zuchu na mambo mengine kaa hizo hapo. Umeona? Lakini kwenye swala zima pia la uimbaji kuna mtu alimuuliza swali akamwambia, unampa maksi ngapi Zuchu kwenye kuimba? Unaona, ni swali ambalo pia shabiki aliliuliza hilo kwamba unampa asilimia ngapi Zuchu kwenye swala zima la kuimba. Yeye akajibu zote anajua na anazipenda nyimbo zake. Umeona, yani anampa maksi zote Zuchu, anajua na anazipenda nyimbo zake. Ni moja kati ya vitu pia ambavyo Esma yeye pia ameweza kuviongea na kuvijibu baada ya hayo maswali ambayo pia ameulizwa. Lakini pia kuna mtu akamuuliza kwamba mimi natamani hata mnipe kazi. So imekuwa ni kitu ambayo watu wanauliza sana maswali na wengi wakiongelea sana kuhusiana pia na hayo ambayo wao wanayafanya ama ambayo pia wapo. Kuna huyu alipouliza hilo swali kwamba mimi natamani hata mnipe kazi ya kumlea Naseeb Junior, akamjibu kwamba hapo kazi umekosa, unajua. Lakini pia mwingine akarudia lile swali alilomuuliza mwanzoni yule kule mwingine kwamba vipi Diamond na Zuchu kulikoni? Alafu yeye akalijibu kwamba nikuulize wewe mwenzangu kulikoni, umeona? Alafu pia mwingine akaja akarudia swali la juu ya yeye kumpenda Zuchu. Huyu ameuliza Esma, unampenda da Zuchu? Ye akajibu asa ndo swali gani jamani, nimchukie mimi Gigy? Umeona? Akaleta utani pia eti nimchukie mimi Gigy, yani kwamba Gigy ndo mtu ambaye anamchukia Zuchu wala sio yeye tena. So umeona hapo jinsi ambavyo pia amezungumza Esma Platnumz.
Ameongelea yote ambayo pia watu walikuwa wana doubt, lakini pia ameruka juu ya swala zima pia la kusema kwamba yeye Zuchu pamoja na Diamond sasa hivi hawako pamoja. Amesema yeye hajui, it's better wakaenda kumuuliza ama kuwauliza wao wenyewe. Sema imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho pia amekizungumza hapo ndani, lakini zile madai za watu ambazo pia walikuwa wanazungumzia kwamba alikuwa pia anamchukia Zuchu, amekuja kuwajibu hapo kwamba yeye hamchukii Zuchu na anampenda, ila swala la mahusiano yake pia hajataka kuliweka wazi na hajataka kulizungumzia kabisa. So kipindi cha nyuma utakumbuka pia Esma Platnumz ilikuwa inasemekana kwamba anamuelewa sana Aaliyah kuliko hata anavyomuelewa Zuchu, kwa sababu Aaliyah pia naye ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa na date na Diamond Platnumz na yeye alikuwa naye karibu mno, yani alikuwa karibu sana pia na Aaliyah kuliko ambavyo yupo karibu na Zuchu. Umeona zile. Sasa watu wakawa wanaleta doubt nyingi kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye pia kama vile anamchukia mwanadada Zuchu, lakini pia kuna mtu aliuliza swali pale kwamba nyie familia yenu mbona kama mnamnafikia Zuchu. Utakumbuka pia hata kwenye birthday ya Zuchu walikausha muda mrefu sana na wengi wakaanza kumposti muda ukiwa umekwisha. Kuna yule mwingine pia ambaye pia aliulizia kuhusiana na wao kumnafikia Zuchu. Unakumbuka pia hata maneno ambayo pia amekuwa akiandika kwenye posti ambazo anamposti Zuchu, haandiki yale maneno ambayo labda ni romantic ama pia yanaashiria kwamba Zuchu ni wifi yake ama Zuchu pia amewahi kudate ama anadate na kaka yake. Yeye anaandika anamuita mdogo wake Zuchu, anamuita mdogo wake. So ndio maana watu wanajaribu kuzungumza na kujaribu kuongea hapo kwamba wanamnafikia Zuchu na wanamletea unafiki, na ndio maana pia mtu akauliza hilo swali kwamba mbona kama mnamnafikia Zuchu, japo amekataa. So swala libaki kuwa kwamba Esma anamuelewa Zuchu kama ambavyo pia amesema na anamkubali kama ambavyo yeye mwenyewe pia amezungumza hapo na amekiri kwa kinywa chake kwamba anamkubali Zuchu na mambo mengine kaa hivyo hapo. Lakini pia imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo limetokea sasa hivi, watu wakiendelea kuongea na watu wakiendelea pia kuzungumza juu ya suala zima la wao ambao pia wanamtenga sana. Unajua wanamtenga sana Zuchu, ni kama vile wamemweka pembeni, na vile ambavyo pia Zuchu anaonekana pia sio mtu muongeaji, basi imekuwa ni jambo ambalo pia na wao wameendelea pia kuliweka mbele kabisa, na sasa hivi chochote anachokifanya kuhusu Zuchu basi chochote anachokifanya kuhusu Zuchu anakifanya kama kwa unafiki hivi, lakini yeye amekataa na anasema kwamba wewe ndiye ambao unasema. Ni kila aliyekuwa anamuuliza hilo swali anasema sio yeye, labda kama yeye ndio ambavyo ameongea. Kwa hiyo ni mkanusho ambao ameamua kuukanusha Esma Platnumz juu ya haya masuala ambayo pia yanaendelea juu yake yeye na mwanadada Zuhura ambaye kimsingi tunaweza kusema kwamba ni ex wifi yake, lakini sasa hivi kuna namna fulani kama wameshibana sana yani kuna kushibana fulani hivi ambako kumetokea kati yao hawa hapa wawili ambao pia sasa hivi ni vile ambavyo pia ni kama vile wanakubaliana na ni kama vile pia wanapendana, lakini katika mfumo wa mtu na mtu na mdogo wake, sio mtu na wifi yake tena. Hii inaitwa Marjo Media, mimi naitwa Mshomari.